Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi ndugu jamaa na rafiki, huhali gani muungwana popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo nakualika kwenye magazeti yetu ya Tanzania ambayo huandikwa kwa lugha adhimu tu ya Kiswahili. Tutakupitisha katika kurasa za mwanzo na za mwisho ili upate kusikia kile kilichoandikwa. Leo ni tarehe 18 mwezi ni wa 7 2019 ukiwa ndo mwaka. Mimi naitwa Gilbert Boniface na hii ni Gilly Bonny Online TV. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Wizara ya Elimu ya banwa udahili vyuo vikuu, ukatili wa kutisha au wa mkewe au choma mwili kwa gunia mbili za mkaa, ndugu wa marehemu wafunguka mkasa mzima. Tanzania tayari kwa maonyesho ya Sadeki. Majaliwa kupuliza kipenga daftari la wapiga kura leo. Agizo la JPM meli mpya la tikisa wizara ya ujenzi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Azam na siri ya ushindi. Riadha taifa bado kitendawili. Zamu ya gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi leo linaandika DPP asamehe wafungwa gereza alilotembelea Magufuli, Mbelgiji awapa siri Simba, alafu BASHE Amrarua KINANA asema analenga kuigawa CCM kumdhoofisha Rais, amuunga mkono JPM kuelekea 2020. Msekwa naye ajibu waraka wao kwa hoja tatu, adaiwa kumuua mkewe kuteketeza mwili kwa moto. Polisi wadai alitumia gunia mbili za mkaa kuchoma mwili na kuzika mifupa juu yake akapanda mgomba. Biteko abaini waliouza dhahabu milioni 600 bila kulipa kodi. Alafu Angela Merkel ashindwa kusimama wimbo wa taifa ukipigwa. Uwoya Steve Nyerere wati wito wa BASATA. Gazeti hili ukurasa wa gazeti jingine ni Mwananchi ukurasa wake wa mwisho linaandika kitu gani? Msekwa alivyowajibu Kinana na Makamba ni kutokana na barua yao ya malalamiko. Bashe awashukia asema wamekiuka taratibu. Alafu Bigirimana Abalinya wafunika Yanga. Mapya yabainika shule iliyoshika nafasi ya 9 kati ya 10 za mwisho. Mbivu mbichi wagombea jimbo la Lissu kujulikana leo. Majaliwa aungana na Mkapa kuishukia TCU. Familia ya subiri DNA mke aliyeuawa da. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Dreamliner yaanza rasmi safari za Mumbai. Serikali ya baini wanunuzi 12 wanaotorosha dhahabu nje ya nchi. Alafu ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi laandika Bigirimana Balinya wafunika Yanga, mambo mawili kuibeba Stars, Rita ya mkana Kilomoni Simba. Nipashe linaandika aliyesamehewa na Rais JPM adaiwa kujinyonga, baraza la wajibu Kinana Makamba. Alafu wazee wa baraza wataka mtuhumiwa mauaji kuachwa. Makonda atoa onyo soko la madini da. Neki yasema haitaongeza muda daftari wapiga kura. Waziri mkuu aionya TCU kunyanyasa wanaosoma nje. Jeshi la Yanga limekamilika. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Arsenal kusajili majembe 4. Masta Simba wafanya kweli. Jeshi la Yanga limekamilika. Ushindani wa namba wazidi kuongezeka huku wakimsubiri Zaira. Ukurasa wa mwanzo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku linaandika wazee wataka mshtakiwa mauaji ya mke aachiwe. Zaira ziara ya JPM gerezani yaokoa mahabusu 325. Alafu wamo wafungwa 75 aliozungumza nao juzi. Polisi 8 wadaiwa kusindikiza dhahabu nao huru. Wengi wabaini kubambikizwa kesi rushwa. Leo DPP waziri kuendelea na ziara. Kesi inayomkabili Dr. Tenga wenzake yaiva. Majaliwa aitaka TCU kuvisaidia vyuo vikuu binafsi. Walimu wanaotoa adhabu bila utaratibu watahadharishwa. Lugola IGP Sirro waonya wanasiasa. Mahakama yaanza kusikiliza kesi ya mtoto aliyebakwa.
Ukurasa wa mwisho linaandika Mwandila avutiwa na mavitu ya Sunday, mashabiki kuwa Yanga ni haponi mtu, Kagere hakahata watu wa kambini Afrika Kusini. Gazeti Uhuru ukurasa wa mwanzo linaandika Majaliwa ataka mbinu TCU kuongeza udahili. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari Rais John Pombe Magufuli imekuwa ikisisitiza moja ya vipaumbele vyake ni upatikanaji wa elimu yenye viwango. Kutokana na hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza dash dash dash. Jikamatie nakala yako gazeti Uhuru kujisomea. MSD yaibua mikakati kukamata soko Sadeki. Tanzania kinara Afrika vita ya rushwa ufisadi. Utafiti waonyesha kupungua 72% ni ripoti ya taasisi ya kimataifa. Makonda abariki njaa kwa wauzaji wa madini feki na jeuri ya fedha usajili Simba Yanga. Alafu ukurasa wa mwisho aliandika jeuri ya fedha usajili wageni Simba Yanga. Kapombe aanza kazi Msimbazi. Blatter amlipua kigogo wa FIFA. Gazeti Tanzania Daima linaandika abuni teknolojia ya kumwagilia maji kwa simu. Mzee Kilomoni anacheka. Kinana Nape ni wapigwa zengwe. Ni mwelekeo wa kishindo cha barua ya Kinana Makamba, siri yaliyouawa na kuchomwa moto, wanaume wawili Rukwa wajinyonga. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika Azam wataja siri ya kuiduaza TP Mazembe, wiki ya mwananchi Yanga kiza kinene, Kilomoni anacheka. Zamu ya gazeti la Jiji ukurasa wake wa mwanzo linaandika Majaliwa avunja ukimya kwa TCU, haitaka ivijengee uwezo vyuo vikuu binafsi. Alafu mauaji ya kusikitisha da, haua mkewe kuchoma mwili kwa gunia mbili za mkaa, aidanganya polisi akidai alipotea, siri yote yafichuka. Lugola awapa onyo upinzani wanasiasa. RC agiza polisi 10 wakamatwe mshahara. Alafu Makonda awakomesha matapeli wa madini da. Ndoa ya tatu yampa kigugumizi Irene. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Jiji linaandika Alves akubali kujiunga Arsenal. Alafu fainali klabu bingwa Afrika kuchezwa moja. Yanga sasa fulu mzuka yakamilisha vibali vyote vya mapro. Bwana, nitaenda kukuletea pia magazeti yale ya kimichezo na burudani leo hii. Nitaanza kulikamata hapa gazeti gani? Bingwa linaandika Msuva huyo Simba, kumbe mchezo mzima ulimalizwa AFCON Misri. Simba ni fulu kicheko, wadau wapigwa na butwa. Mnamibia mtu aise, bingwa latinga mazoezini Moro na kumshuhudia akifanya balaa. Mabeki ligi kuu bara wajipange. Benchi la ufundi Yanga ni kicheko tu. Wa Brazil Simba hatari Sauzi, waonyesha mavitu ya maana. Hadhems apagawa, James Kotei awaibukia Simba. Ukurasa wa mwisho linaandika Gor Mahia yatupwa nje Kagame, dozi nzito, Man United yazidi kutakata pre-season, Madrid kufyeka wachezaji hawa. Nikisogea mbele na gazeti jingine ni Mwanaspoti linaandika Mkwabi avunja ukimya, vita nyota Yanga ya tikisa, Mnamibia balaa tupu, Zahera Noeli kazi ipo, alafu Simba tema tema chini. Mzuka wa panda, Athens ahesabu siku tu. Ukurasa wa mwisho linaandika ngoma ngumu, Magoa Zaha hazijaeleweka. Halafu gazeti jingine hapa ndugu zangu ni Amani linaandika Zari avunja ukimya, amtunuku penzi shemeji wa Mondi, Uwoya atinga Basata awaangukia wanahabari, mkuu wa shule Kisimiri atajasiri ufaulu wa kishindo. Ukurasa wa mwisho linaandika Muna aipanga ndoa yake kichwani, Johari Chuchu bifu kwisha, halafu balaa zito da mrembo akutwa mtupu amekufa. Ni hayo tu ndugu yangu katika magazeti haya kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kufuatana nami, asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, una like na kisha una comment. Nikutakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.